Namba uliyoichagua sasa iandike kwenye kalkuleta. Yaani kama ulichagua 100, andika kwenye kalkuleta namba 100, andika 100. Umechagua 9570, andika 9570 kwenye kalkuleta yako. Umechagua namba 4, andika nambari 4 kwenye kalkuleta yako. Chap. Haya, kama tayari umeshaiandika hiyo, ijumlishe na namba kama hiyo hiyo. Ina maana kama ulichagua 100 umeandika 100, jumlisha 100. Ina maana kama uliandika 2000, jumlisha 2000. Kama ulichagua 10,000, jumlisha 10,000 upate jibu. Nimesema utumie kalkuleta, itakuwa bora zaidi. Kama tayari umeshajumlisha namba uliyoifikiria, umeijumlisha na namba kama hiyo, tayari jibu limepatikana. Nikuombe sasa, ilo jawabu ambalo umelipata, lizidishe mara mbili upate jawabu lingine tena. Kuna kitu nataka nikuoneshe kwenye akili yako leo. Inawezekana ukafika sehemu ukaona maajabu. Hakuna maajabu mbele ya Uislamu, hakuna maajabu, hayapo. Ujanja ni kuwa nyuma ya Uislamu, kila kitu uongozwe na Uislamu. Leo watu wanapata shida, wanaacha Uislamu, wanaelekea kwingine, ndio maana hawafanikiwi. Kama tayari umeshazidisha mara mbili, jawabu limepatikana. Naomba sasa ilo jawabu ambalo umelipata, gawanya. Gawanya kwa ngapi? Gawanya kwa ile namba uliyoifikiria mara ya kwanza. Kama ulifikiria 100, ina maana hilo jawabu gawanya kwa 100. Kama ulifikiria namba 1, jawabu hilo gawanya kwa 1. Kama ulifikiria 5,000, jawabu sasa gawanya kwa 5,000, alafu upate jibu. Na imani walionifuatilia tayari jawabu wamepata. Sasa ngoja nikuoneshe maajabu. Hilo jawabu ambalo umelipata, wote nyinyi kila mmoja amefikiria namba yake na kaandika na kafanya mwenyewe hesabu. Hilo jawabu ambalo umelipata, hakuna ambaye kapata jawabu alafu mimi nisijue kapata ngapi. Sikiliza vizuri, hakuna aliyepata jibu hapo alafu mimi nisijue kwamba wewe umepata ngapi. Kwa ajili ya elimu, kama kuna mtu anasema ustazi hapo sasa mimi sikuelewi, mimi hapo hata wewe hata hujui nimepata ngapi. Kama yupo mtu huyo anyoshe mkono chapo. Wewe hapo au unajinyosha? Wewe hapo, wewe unabisha, njoo. Njoo chap chap, njoo kwa ajili ya ilmu, njoo chap chap. Kuna kitu nataka niwaoneshe. Kipindi hicho mzungumzaji yupo hapa. Njoo chap chap rafiki yangu. Umepiga hesabu vizuri. Naam, shekhe anasema kapiga hesabu vizuri sana. Hebu njoo kwanza, njoo. Umepiga hesabu eh? Anasema kapiga hesabu tena sana. Jibu na uhakika nalo.
Ndio.
Safi. Mimi kama nitakosea jibu lake, nikikosea jibu lake, nitatoa kofia. Huyu jamaa nitampa zawadi kwanza, ananipiga konzi moja kubwa sana. Yaani naweka kichwa alafu anatia konzi analolitaka. Bwana, wala usiogope, konzi utanipiga nikikosea kujibu jibu. Wewe bwana, katika hesabu umepiga namba, umechagua, umefanya nilivyosema, lakini hivi ninavyoongea na wewe jawabu umepata namba 4. Sasa vipi? Takbir. Sallallahu ala Muhammadi. Na kila aliyefanya hesabu hiyo, namba umefikiria mwenyewe, kila aliyefanya hesabu kapata 4. Uongo kweli? Sasa nawaambia hivi, kwenye muhadhara huu aliyechagua kuja kwenye muhadhara huu amepatia sana. Semeni alhamdulillah. Leo kuna watu wanaenda sehemu mbalimbali kwenda jamani, maajabu hakuna. Fursa itapatikana. Maajabu yote yanayofanywa tutayafanya hapa, tusemeni insha Allah. Inakuwaje mtu anasimama namna hii, anawaangalia watu, anawanyoshea mkono, alafu watu wanaanguka wenyewe? Maajabu haya yataonyeshwa hapa, semeni insha Allah. Inakuwaje unaenda kwa mtu alafu anakwambia we unaitwa fulani, umetoka sehemu fulani, shida yako ni fulani. Elimu hiyo Waislamu wanaijua, tutakuelekezeni ili msiende kufanyiwa huko, semeni insha Allah.
Sasa hili nilikuwa natoa salamu. Insha Allah, kila ambaye anataka faida kubwa na nyingi ahakikishe mapema kabisa anakuwa ndani ya muhadhara huu. Semeni insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.